Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fahyvanny ameweza bwana hapa kuposti video yake, ambapo hii ni video kutoka kwenye series yao ya Huba. Tunafahamu sasa hivi Fahyma ni moja kati ya watu ambao wanashiriki kwenye series ya Huba na ameingia juzi tu hapa, lakini anafanya vizuri, anafanya poa. Watu wanamsifia. Mara ya kwanza watu walikuwa wanamwambia Fahyma hatukuelewi kwenye Huba, wanalalamika wengine kwamba bwana muhusika wa series ya Huba kumuingiza Fahyma amekosea, hana kipaji hicho. Lakini watu wakasema jamani, kwa wale ambao hamfahamu ni kwamba Fahyma kabla hajawa star katika kujitafuta kwake aishafanya kazi ya uigizaji. Naona bwana, baadaye video vixen akaja akaonana mpaka na Rayvanny na mambo mengine akawa ameendelea. Kwa hiyo kipaji chake pia ni uigizaji, anacho hicho kipaji, unaona bwana, na kama sikosei pia na utangazaji, kama sikosei kitu kama hicho. So Fahyma ameweza kupost hapa video bwana akiwa mezani pale na nini anapata chakula, ambapo hapa akaja akasema kwamba bwana waga sina utani kabisa kwenye sekta ya chakula. Oya, mimi napenda kula balaa kuliko hata kuoga. Unaona bwana. So baada ya kuwa amesema hivyo, kuna shabiki hapa bwana mmoja ambaye amekuja na kumchana Fahyma, ambapo Fahyma hajapenda na ikabidi amjibu huyu shabiki. Na comment kama za huyu jamaa waga zipo nyingi tu, zile za kwamba Fahyma kumbe ni mfupi sana, kama ambavyo yeye mwenyewe pia aga anajikubali, lakini pia watu wakasema kwenye Huba ameonekana mfupi zaidi. Lakini pia wakasema kwenye Huba bwana hakunaga mambo ya filter, inakutoa mtu kama ulivyo. Watu wakasema Fahyma ni mbaya kwenye Huba, anaonekana mnene kupita kiasi, lakini pia hana sura nzuri kama ambavyo aga anaonekana kwenye picha zake huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwepo sana tu. Sasa kuna huyu shabiki hapa alikuja na kumwambia kwamba nilikuwaga namuonaga huyu dada ni mzuri, kumbe ni wa kawaida hivi. Hapo akifuta na hizo makeup, I say tuko hapa. Ni wa kawaida sana. Sasa Fahyma akabidi amjibu huyu kwa kumwambia kwamba sijapaka makeup bwana, kaweka emoji ya kucheka. Anasema kila kitu jamani ni makeup. Jamani, hebu punguzeni sasa. Du, kwanza ukute hata makeup zenyewe huzijui bwana, hebu usinichoshe huko. Unaona bwana. So Fahyma hilo ndo jibu lake, kwamba hajapaka makeup na hivyo ndivyo alivyo. Pendeza kwelikweli, yuko safi. Huyu akaja akasema kwamba Huba sio wanafiki, wamelitoa tumbo kama lilivyo, na eti na kalio lako kama langu tu. Yakaja akasema titi plus tumbo plus wowowo tofauti rangi tu. Yakaja akasema Kiingereza ni lugha ya biashara na hata makazini duniani nzima, jiongezeni soma. Okay, sawa. Hapa anatangaza matangazo ya kujifunza Kiingereza. Kwa sababu kwamba nyie Fahyma kanenepa sana. Yakaja akasema kesho utamuona tena amekonda kwenye picha zake. Hasa kwamba bwana nimebaki tu namwangalia tu, kanenepa lakini kawa mzuri. Kwa sababu kwamba wewe mtoto mzuri sana bwana, yani hadi unakera. Sasa watu wanapata makasiriko kibao. Yakaja akasema acheni uongo bwana, huyu mdada ni mzuri. Kwa sababu kwamba umeona watu aga wana makasiriko tu, hasa Team Paula. Unaona bwana. So hapa naamini kwamba Team Paula ndo waga wana makasiriko kweli kweli. Kumuona Fahyma akiwa anafanya hiki watamkosoa, akiwa anafanya kile watamkosoa, ili mradi tu ajisikie vibaya. So yeah, na Team Fahyma pia ni hivyo hivyo. Paula akiposti chochote kitu kwenye akaunti yake Instagram, basi lazima Team Fahyma waende wakamdiskasi. Oh, umefanya hiki, kimekuwa hiki, unajua zile, ili mradi kero. Na ndo timu zilivyo. Sasa na Team Zari na Team Hamisa, Team Zari na Team Tanasha, Timu Hamisa na timu sijui nani nani, timu Wema Sepetu. Kwa hiyo vitu hivyo ni vya kawaida. Kwa hawa mastaa wetu matimtimu haya sasa na timu Kiba, timu Mondi, Konde Gang pamoja na Wasafi, hivyo yani.
Ni vitu ambavyo vipogo kila sehemu. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma umeanza kuwa vizuri kwenye kuongea, good job my dear. Unaona bwana. Huyu akaja akasema maana mapozi yalizidi mpaka akawa anaongea ushuzi. Huyu akaja akasema kumbe una tumbo na mziwa, ila photoshoot zako umeedit sana bwana. Huyu akaja akasema kumbe ana litumbo bwana, hata mimi nimeliona. Huyu akaja mwingine pia akasema kwamba ni sapotini jamani, natia huruma, mashavu yamenishuka, nimepururuka, jitahidini jamani. Wake matangazo haya. Kwa sababu kwamba anti uko vizuri, umependeza kweli kweli Fahyma. Yakaja akasema kwamba Rayvanny ana kazi sana ise, afu kumbe yupo kwamba yuko buri shape yake. Yakaja akasema kwamba Fahyma tumbo imekuwa kubwa na au ujauzito nini? So watu hapa pia wanasema kuhusiana na tumbo lake kuwa kubwa na nini, kwa sababu kwamba dada mtu anadeka kuliko mdogo mtu, tena last born. Fahyma achukua maua yako love, nakupenda sana, performance zako walai, nisiwe tu mnafiki. Huyu akaja akasema kwamba kweli Rayvanny anafaidi vitu vizuri aisee, sio kwa kiuno hicho ulichonacho Fahyma. Akaja akasema unaongea vizuri nao, mapozi yalizidi. Fahyma nikununulie kifurushi changu ninunulie kifurushi changu kimeisha. Kwa sababu kwamba we Fahyma ni mimi mtupu, napenda kula kuliko kuoga. Nakupenda Fahyma, nijibu basi komenti yangu kipenzi. Wewe ni mzuri sana nakupenda. Una kishundo alafu unajua sana. Leo nimejua kwa nini watu wanaume, kwamba kwa nini watu wanaumia. Wewe ni mzuri sana dadangu. Akaja akasema kumbe picha zako waga unajikondesha eh. Anasema kwamba du mwenyewe una shape lako. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa kuna sehemu nimeona dimples I say. Okay.